Jina la Yesu. Amen. Amen. Praise Jesus. Mtu sana maana umepatikana wakati weather haijatukubalia. Amen. Umepatikana wakati weather sio upande wetu, lakini umekubali kusacrifice. Hii ni tunaita sacrifice. Bwana asifiwe. Kwa sababu weather sio nzuri, but yote tunashukuru Mungu maana mvua ni baraka. Amen. Wengi wanalia leo, wanatamani mvua. Ukienda sehemu za Turkana wanatamani mvua. Kuna sehemu ambayo tunapoangalia runinga zetu tunapata ya kwamba watu wanalia sana, lakini sisi kama watu wa Western tumebarikiwa. Praise the living God. Kwa hivyo nachukua nafasi nikaweze kumshukuru Mungu, na leo tulianzia la Thursday tukawa tunazungumzia kwamba the power of consecration through covenant. The power of consecration through covenant. Bwana asifiwe. Nikamwambia kwamba covenant is very important in life, and our God is a God of covenant. Sometimes it's not very easy for you to please God when you don't have covenant in between him and you. Safari yako na Mungu wakati mwingine inaweza kuwa vigumu wakati ambapo hauna maagano na Mungu. Bwana asifiwe. The nature of God is covenant. He is a covenanted God. That's why mwimbaji mmoja akaambia kwamba a covenant making God. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye anatunza maagano. Nafikiri hiyo inafanya kalio. Yeye ni Mungu ambaye anatunza maagano, na yeye ni Mungu ambaye anaheshimu maagano. Agano lote ambalo unaweka na Mungu, Mungu hutunza. Praise the living God. Bwana Yesu apewe. Hizo vitu nilisema ningeangalia mapema kwa sababu praise the living God. So wakati unapotaka kutembea na Mungu lazima uelewe ya kwamba inafaa mwingie katika maagano. And let us be driven by vow or covenant. As a believer, let us be driven by vow or covenant. Bwana asifiwe. Let us be driven by vow or covenant. Praise Jesus. Ni vyema tukaweze kuongozwa ama kuelekezwa na maagano, kwa sababu maagano ambayo unafanya na Mungu itasimama kama evidence between you and God. Wakati ambao utaelewa ya kwamba our God is a God of covenant, kuna vita kwa kupigana kwako kitakuwa rahisi, kwa sababu sasa hautapigana wewe, bali agano unaweka na Mungu ndiyo itapigana vita zako. That's why in the book of Psalms chapter 50 verse 3 nasema ya kwamba wakusiani wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Bwana asifiwe. Our God comes and will not be silent. A fire devour before him, and around him tempest rages. Ahead. He has summoned the heavens above and the earth, that he may judge his people. Yes, verse 5. Gather to me my consecrated ones, who made a covenant with me by sacrifice. Verse 6. And the heavens proclaim his righteousness, for God himself is a judge. Wakati wote ambao umeingia katika agano la Mungu, huwa unaingiza Mungu katika ofisi ya kwamba Mungu afanyike judge katika jambo lote ambao adui ameinuka nayo kinyume na maisha yako. Bwana asifiwe. And charge.
Ukitaka vita zako upigane kwa urahisi, ama unataka jambo lolote lifanyike kwa urahisi kwa maisha yako, lazima uingie na Mungu katika agano, maana agano itakushikanisha na Mungu. Agano ni kama for example, katika mikono yangu niko na pete, na hii pete hata kabla sijaongea, nikienda mahali ambapo watu hawanijui, wakiona kidole hiki kinaonyesha kwamba huyu mtu ameoa na ameoa katika njia halali, njia ambayo kinafaa. Maana hii ni covenant kimenishika katika ofisi ya marriage. I cannot change it. Nikitaka maisha yangu iendelee vizuri, praise the living God. That's why unapata watu wengine wakati wamedivorce ndoa zao, maisha huwa haiendi sawa, kwa sababu alivunja maagano. Kuna maneno walibadilishana siku ile walikutana na kila mmoja, maana kuna nguvu katika neno, na neno wakati unapoibadilisha neno hukaa katika anga, hunaswa, hutekwa na uwekwa mahali kwa sababu ya kutunza kila ambacho umekinena. Praise the living God. Na ndiposa kuna kiwango unapotaka kushinda vita lazima uingie na Mungu katika maagano. Even nimesema wiki hii we want to demolish kila maagano yote ya premature death na kifo yote sio ya Mungu. Maana kuna kifo cha Mungu na kuna kifo ambacho sio ya Mungu. Maana mtu akifa katika umri ambayo imeenda zaidi ya 80, hiyo ni kifo cha Mungu. Lakini when somebody die chini ya 60, hiyo sio kifo cha Mungu. Praise the living God. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndipo hebu nipatie ile mauti hufanya maagano. Hata mauti hufanya maagano. Najua hapo huwezi jua. Bwana asifiwe. Even devil made their covenants. Hebu soma 15, Isaiah 28 verse 15 usikie. Na ndiposa we want to deal with kila maagano yote yamefanyika kinyume na maisha yetu na jamii yetu. Inasema nini? You post, we have entered into the covenant with death. There are people who enter covenant with by kuna watu katika maagano na wanasema kwamba tunataka fulani mwaka huu asimalize, na wanafanya maagano. So usipoelewa unaanza kuomba kama hauelewi. Sikia, you post, we have entered into a covenant with death. With the grave we have made agreement. There are people wamefanya agreement even the grave. Wanasema katika familia fulani hakuna atakayekufa akiwa na zaidi miaka 50. Unapata kwamba kuna boma people they normally die prematurely death because of the covenant ilifanyiwa na grave. Grave inaongea, kaburi inanena. Kama itapatikana mtu ambaye atasimama kwa pengo akasimamishe maagano ya kaburi, unapata mtu anakuwa kiwango fulani anakufa. Maana kuna maagano yamefanyika kinyume na hiyo familia. Grave inadai.
Nyamaza, itakukula. My wife, kila agreement ambayo ilifanyika kwa ukoo yetu kinyume na walifanya na kaburi, tunakataa. Kaburi ambayo ilimeza baba yangu prematurely, ilimeza my grandfather prematurely, ilimeza mama yangu prematurely, imemeza mtoto prematurely. I stand in the gap as a man of God. Ninasema mimi na uzao wangu, kaburi, kila maagano, kila agreement walifanya na wewe, tumekuja kuiharibu by the power of the blood of Jesus. Wiki hii ni wiki ya kurudisha mchanga kwa kaburi zote yaliyokuwa yamechimbwa. Ukiona mtu anakufa, kaburi chimbwa kitambo, na tumekuja kusimama kurudisha mchanga kwa kaburi yote ambayo shetani alichimba in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Everything is spiritual. Don't usidhania kwamba ati jambo ikifanyika leo ati imefanyika. Kuna maagano ya kaburi. Wacha niseme hivi, I know my son ako online, my son Makari, nikiwaambia kwamba wakwata sikie, last Saturday Matwana na Saturday watu wa ukoo yao walikuwa na makumbusho na ng'ombe ambayo Makari alinunulia wazazi wake, ndio ng'ombe ilichinjwa kwa makumbusho, na wakaita hiyo jamii hawaku. Bibi ya Makari akataa. Makari alipatikana kule, alienda water after Makari kwenda kutoka pale, mtoto akawa paralyzed kwenda tu, anasema alienda toka kaa wakati ibada zao zinaendelea, kutoka usiku mtoto akawa paralyzed. Why? Ameenda katika kikundi ambacho maagano inafanyiwa na makaburi, and he is a believer, ako pale, hao sio nafasi yake. Mtoto alijaribu kwenda District Hospital ya Busia, haikupatikana ugonjwa, wakashinda kule, wakakuja wakashinda hapa. Jana saa 10, maana niliingia hapa saa 8 usiku, nikakaa kwa ofisi mpaka saa 12 asubuhi, nikasikia wanakuja. Walipokuja, mtoto for 3 days hajakula, haoni, analala tu, paralyzed, amekufa tayari. Nikapata wameweka mtoto hapa. When I lay my hand upon that child, mtoto akasimama, because I break every covenant waliofanya na makaburi. Because you are a believer, mambo ya makumbusho wachana nayo, hiyo ni agreement imefanywa. That's why. Bwana asifiwe. Makari, sikia. Ukisikia ati kuna makumbusho kwa jamii, weenda tu shida yako. One day chairman akaenda kwa makumbusho na mtoto, walirudi saa 2 kama mtoto tayari imesha na, saa alikuwa jana kama mtoto ameenda, alikufa mtoto. Maana umeenda mahali kuna maagano, kuna agreement imefanyika. There are places, my son, hata kama mnapenda ukoo hauendi. One day I told them ya kwamba hata kijiko yangu haitakuja kusaga kwa dunia. Nasema wataona. And I'm talking this church. They post, you post. We have entered into the with a covenant with what? Sikia, kuna watu wengine uovu iliwajaa maituta mpaka wakaingia kwa maagano na kifo. Basi usiku ukilala unaotaka makaburi.
Kiswahili nasema nini? Bwana Yesu asifiwe. As sons of light of resurrection, kila maagano yaliyofanywa na kila agreement iliyofanyiwa na makaburi, by the power of the blood of Jesus, tumekuja kuicancel, tumekuja kuiharibu, tumekuja kuyavunja. Sikia, Light of Resurrection, haukuinuliwa ukapooza, ulizalishwa na Bwana. Bwana aliinua madhabahu hii ikabebe destiny ya watu. Nataka nitangaze katika madhabahu hii, kila roho tunakataa kutumikia miungu, tunasimama tunatangaza wiki hii tunataka kufanya maagano na Mungu, tuishi maisha marefu ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Hebu soma tusikie.
Isaya 28:15.
Yes.
Kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti,
Kwa sababu umesema, kwa sababu amesema ya kwamba wamefanya maagano na mauti,
tumepatana na kuzimu,
wamepatana na kuzimu.
Pigo lifurikalo litakapopita, Pigo lifurikalo
Nini? Pigo lifurikalo litakalopita
litakapopita halitakufikia sisi.
Halita pigo zao halitatufikia sisi, because there's something we carry tonight. Nataka niseme kwamba we want to make a covenant with long life, not premature death. We want to make a covenant with God. Tutaishi na watoto wetu. Juzi walipanga kumeza watoto binti wangu Damaris walipokodisha gari ya shule, but God of heaven alipavina. Hakuna mtoto hatutazika, hatutasimama tazia kwa sababu ajali mtoto wetu. Tunataka wiki hii tutaingia kwa maagano na Mungu. Tunataka tuingie kwa maagano ya kuishi maisha marefu, maisha ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Maagano hunena, maagano huzungumza, maagano iko na sauti, maagano hutawala, maagano huongoza watu. Kuna familia ambayo hakuna kitu kizuri kinafanyika. Every year they must burn. Wao unachukua kama kitu cha kawaida, kila mwaka lazima wazike. Ndiposa tumekuja kukataa. Praise the living God. Hatutafanya agreement na what? Na nini? Na grave. Hey! Bwana asifiwe. Hatukuitwa tuzalishe mapooza. Tutaingia katika maagano ya Mungu. Bwana asifiwe. Give me Isaiah. Hebu endelea.
Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kwa kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli.
Yes. Yes. Au hujificha katika maneno sio kweli.
Kwa ajili ya hayo, Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni.
Yes. Yes. Leo Bwana aweke jiwe katika jamii yako.
Haleluya.
Bwana aweke jiwe katika ukoo yako. Bwana aweke jiwe katika madhabahu hii. Bwana aweke jiwe katika biashara yako. Bwana aweke jiwe katika kazi yako. Jehova aweke jiwe katika biashara yako. Mungu aweke jiwe katika maisha yako. Bwana aweke jiwe katika kazi ya mikono yako, katika familia yako. Bwana aweke jiwe katika masomo yako. Bwana In the name of Jesus. Kanisa, Bwana asifiwe. Umesikia vile hii ujumbe, hiyo maandiko ya kwanza. Sikia. Kumbe kuna watu wanafanya maagano na kifo, kifo ambacho hatutaki. Kuna waovu, kuna watu wamejaa na uovu. Kazi yao ni katika maagano ya kuweka agreement. Labagada zigada magadu. Isaiah 25 verse 8. Sema, sitakufa premature. Watoto watakufa premature. By the power of the blood of Jesus. Sitarudia. Sitarudia. Bwana asifiwe kwa mikutano ya adui. Hebu sikia vile maandiko yanasema. He will swallow up death forever. The sovereign Lord, Jehovah God, swallow death forever. The sovereign Lord will wipe away the tears from all faces. He will remove the disgrace of his people from all the earth. The Lord has spoken. Yes. In that day they will say, surely this is our God. We trust in him and he saved us. This is the Lord, we trusted in him. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad in his salvation. Verse 10. The hand of the Lord will rest on this mountain, but Moab will be trampled up under him as straw is trampled in the manure. Bwana asifiwe. May God swallow every demonic power of death over your life. Mungu akameze kifo na mauti katika jina la Yesu Kristo. Mungu akaweze kumeza. Tunakataa, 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 tunakataa watoto nyumba hii, watoto wa nyumba hii, all sons, daughters na watoto wao. Nataka nitamke Bwana, tunataka tufanye maagano na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. First Corinthians 15:54. Hebu give me first Genesis 20:16. Genesis 20:15. Genesis 20:16. Genesis 20. To Sarah he said, I am giving your brother 1,000 shekel. Labor, everybody 21. 21. Is it 21? Then she went off and sat down nearby, about a portion away. For she thought, I cannot watch the boy die. And as she sat there nearby, she began to sob. Hey. God had the boy crying, and the angel of God called to Hagar from heaven and said to her, what is the matter? Hagar, do not be afraid. God has heard the boy crying as he lies there. Hagar akafika kiwango cha mtoto wake kufa. Nataka nitangaze, hakuna mtoto wake atauliwa na adui. Mungu aliokoa mtoto wa Hagar katika jangwani, Mungu aliokoa mtoto wa Hagar kule jangwani. Sikia kanisa, hatutaangalia watoto wetu wakifa, hatutaruhusu shetani auue watoto. Hakuna mtoto atakufa kwa ajali. Bwana sikia, Bwana hakupanga tuzike watoto. Bwana alipanga watoto wetu ndio watuzike. Kama nywele imekuwa nyeupe, lakini Mungu hakupanga watoto wetu tusimame kwa kaburi yao. Shetani amekuja amegeuza ya kwamba badala ya sisi tuzike watoto wetu wakati wa uzeeni, leo tutazika watoto wetu. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu.
Shetani alibadilisha kinyume na zetu iliyo watu wa Mungu. Nimesimama as a man of God, ninatangaza kwamba hatutatazama mtoto akifa. Roho ya mauti, no premature death juu ya maisha yetu. Hakuna kifo cha mapema, hakuna mapema. Can you give me, kuna maisha yanasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Nimesema this week nataka covenant long life. Na before tuweke covenant, lazima this spirit of premature death. Lazima tukatae. Bwana asifiwe. Kuna vitu hatuta entertain. Shetani anatuchezea, analeta muziki yake tumchezee. Na Bwana asifiwe. Tunakataa. Kwa kinywa chetu kuna uhai na uzima. Psalms. The Lord's right hand is lifted high. The Lord hand right has done mighty things. I will not die, but live. Kila mmoja aseme I will not die. I will not die. I will not die prematurely. I will not die prematurely. Mke wangu hatakufa prematurely. Watoto wangu watakufa prematurely. Kanisa hii hatutakufa prematurely. Hatutabeba mwenzetu kwa bonde la kuzika. Tunakataa kama kanisa. Watoto wa madhabahu hii hatutakufa prematurely. Sawa sawa na neno la Mungu. Kitabu cha Isaia au kitabu cha Psalms 118 verse 17, tunakataa kufa prematurely. I will not die. Kila mtu asema I will not die. I will not die. I will not die. But live and will proclaim what the Lord has done.
My children will not die. In the mighty name of Christ.
We are here to live. We are here to celebrate the power of God. Na leo tutavamia kambi yote ya adui ya mauti. Mipango zao, because I have authority and power to demolish, kudestroy mipango zao na njama zao. Hata kama ni wachawi na waganga wameweka katika makaburi zao. Ninakuja kuwatangazia, the Bible says one day when God told Israelites ya kwamba Balaamu na Balaka, ya kwamba nchi ya teule, nchi ya Mungu, nchi ambayo imebarikiwa na Mungu, huwezi ukalaani. Kila mauti sikia, hata kama unatumwa kutoka nchi ya wafu, tunakuja kutangazia light of resurrection, hatutakufa. Tunakataa mauti leo, spiritual and physically, hata spiritual and physically. Watoto wa nyumba hii, for 10 minutes, ukataa roho ya mauti, tangaza ya kwamba I will not die, I will not die. Mimi na watoto wangu, mimi na mume wangu, mimi na watoto wangu, na mandugu zangu, na madada zangu, hatutakufa. Mandugu zangu, madada zangu, Grasa, lima grasa, grasa, sitakosa, sitakosa. Huduma hii haitakosa, huduma hii haitakosa, huduma hii haitakosa. By fire, huduma hii. Lima grasa, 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 lima grasa. Sitakosa, sitakosa. Shiriki simulia matendo makubwa ya Mungu. Kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, kataa mauti, unakataa mauti. Limagada, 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 limagrasa, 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 madhabahu, madhabahu, madhabahu. Sikia, ee Mungu, sikia Bwana, haukunituma Bungoma nije nizikane, ulituma Bwana nikuje nilete habari njema. My God, my Father, nikiwa kwa Kebo, ambaye nielekea Kebo Rawando, haukuniambia nikuje nizikane, uliniambia nikuje nifanye kazi yako, niokoe watu wako, niokoe watu wako, niokoe watu wako. Ulipatena ya kuokoa, ya kuokoa, inaokoa nafsi, inaokoa nafsi, inaokoa nafsi katika la Yesu Kristo. Pray, pray, pray. Haribu. Sikia, sikia. Isaia 25 verse 8, sikia vile naongea. Liba gada zigi ligidi. Liba grosigi liba gada. Sikia. Legede. Wapendwa, hatuwezi furahia. Tunakaa, tunacheka kwa sababu ya mauti. Tunakataa. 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 Sikia, nasema nini? Because I have the power. Who is in me is better with the world. I carry God, I carry authority, I carry Jesus, meza mauti, Yesu meza mauti, wewe meza. Libagrasa, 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 roho yote ya mauti, roho tangaza, hatutakufa bali tutaishi, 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 hatutakufa tutaishi katika jina la Yesu Kristo. Hatutakufa, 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 hatutaishi. Watoto wetu hawatakufa, watoto wetu hawatakufa, watoto wetu hawataangamizwa kwa upanga ya mauti. Watoto wataishi, watoto wataishi. Roho ya mauti, roho ya magonjwa, magonjwa, madhabahu ya magonjwa tunaiangamiza, tunaiangamiza, tunaiangamiza madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya magonjwa. You must die. Maandiko yanasema alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa adhabu ya msalaba hakika tumepona. Mauti. Libagraso, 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 libagraso. Kataa mauti, kataa mauti, kataa kusafiri sababu ya mauti, kataa ibada zote, kila safari yote ambayo sana kuandalia kwa sababu ya mauti. Kataa kila safari, kataa kila safari, kataa kila mkutano, kataa, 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 kataa. Jamii yenu, watu wenu, madada zako, madogo zako, watoto wao, mama yako, baba yako, jamii yenu, haribu hizi agano, haribu hizo agreement yaliyofanyika. Lebagada zegede, libagada sogodo, rabagada zegede, libagada zigada, rabagro zigadia, rabagra zegede. No, roho ya mauti, roho ya mauti, you must die, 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 you must die. In the name of Jesus. Sikia. Sikia kanisa. First Corinthians 15:54. Kuna mambo sio tunakataa. Maana mamlaka na nguvu tumepewa. Sikia. Shetani hawezi kututisha sisi. Ati kila wakati tunasafiri tunaenda kuzikana. Kila safari tunakaa kwa sababu ya mauti. Kila siku tunaita mkutano. Hapana. Bwana asifiwe, hapana. When the perishable has been clothed with the imperishable and the mortal with immortality, then they say that is written will come true. Death has been swallowed up in victory. Bwana asifiwe. Mauti imemezwa kwa ushindi mkubwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Where is all death? Where is your victory? Where, all death, is your sting? The sting of death is sin, and the power of sin is the law. Shibagada. But thanks be to God, He gave us the victory through Ushindi wetu iko katika jina la Yesu Kristo. Tangaza ushindi wako. Ninawatangazia, naona zinawatangazia ya kwamba kila maagano ya mauti, kila maagano yote ya mauti mliopanga, maagano ya premature death, kifo cha watoto, nimeharibu kupitia kwa jina la Yesu. Tangaza ushindi, ninatangaza ushindi, ninatangaza ushindi. Watu wa ukoo yangu mlikataa kumtumikia Bwana, imekuja kukisimama kwa jina la Kondoo, ya kwamba kanisa la Bwana litashinda vita. Wacha kusimama tu, uitembea tu ukipiga makofi. Omba mwambie ushindi, ushindi, tunayo ushindi kupitia kwa jina la Mwana kipekee ambaye ni Yesu Kristo, si makabila, mwana wa Mungu aliye sahi. Tunaharibu kila mikutano zote, tunaharibu kila ibada zote ambazo shetani ameachilia katika anga ya huduma hii, mipango zao zote ya premature death tunaiharibu kwa jina la Yesu. Cancel, cancel, cancel. Haribu kila maagano yote, haribu kila maagano yote, haribu kila maagano yote, haribu, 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 by fire, by fire, in the name of Jesus. Sikia. Give me Psalms 91 verse 16. Sasa kuna baadhi ya